Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Is green and yellow.
And yellow.
Sawa, bwana, moja kwa moja tuanze kuyatazama ya kimichezo.
Na tayari goli hilo ambalo umelipiga ndo ambacho tunaenda kuanza nacho ni ushindi wa Young Africans kwenye Ngao ya Jamii katika ufunguzi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao sasa inakuwa ni 6-6, kila mmoja akiwa ameisha kamata ushindi huo mara 6-6, mzani ukiwa umebalance. Tumsikie kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi, yeye akizungumza mara baada ya mchezo huo, alafu tuje tuyajenge hapa ya kimichezo.
C'est pas la confiance, c'est l'analyse. Je connais le moyen de mon équipe et je connais Simba aussi, parce que Simba il a changé. J'ai suivi ce qu'il a changé par rapport à l'année passée et moi je me suis préparé pour ça. Mais quand tout le monde critiquait Yanga, ouais, avec l'équipe nigérienne, je disais qu'on n'est pas prêt physiquement, mais ne soyez pas tristes, Yanga va avoir un grand, un grand team. Et là, on a montré qu'on est dans les bases d'un grand team dans le futur. Tout le monde a vu la qualité des joueurs et des joueurs.
Sio kama alikuwa amejiamini kupitiliza, isipokuwa alikuwa anajua timu yake ya Yanga na aina ya wachezaji ambao anao na timu pinzani ya Simba na aina ya mchezo anaocheza. So alianalyze mechi ya Simba, so alianalyze mechi ya Simba wanavyocheza, akaangalia na uchezaji na timu yake. Ijapokuwa watu walisema kutolewa na Nigeria timu haikucheza vizuri, lakini aliwahakikishia watu kama Yanga ijapokuwa muda ulikuwa mdogo wa maandalizi, lakini tuna timu nzuri ambayo itakuja kuwa tishio huko mbele. Ni hicho tu ndio kilichomfanya yeye aje kabisa kwa kujiamini, sababu aliangalia na wachezaji wake na akaangalia mchezo wa Simba wanavyocheza.
Je comprends, we understand. Les fans, ils ont besoin d'un titre. Nous travaillons vraiment sérieusement pour ça. Nous allons être un concurrent très très sérieux par rapport à Simba qui nous respectons encore. Mais le travail, il reste. On va pas s'arrêter là. Nous avons deux objectifs, gagner les titres cette année, mais en même temps construire une grande équipe pour vraiment qu'on n'ait pas les histoires comme on a eu en Afrique là pour le premier match.
Okay.
Et on est dans le bon chemin. Je suis dans le bon chemin, vraiment.
Anajua kama mashabiki wa Yanga wanahitaji kombe ya ligi kuu, na kweli katika timu ambayo tunatengeneza, katika timu ambayo anatengeneza ni timu ambayo itakuja kuleta ushindani mkubwa. Hata kama mpinzani wetu Simba naye ana timu nzuri, lakini Yanga ina timu nzuri ambayo sio tu kwa kuchukua, itachukua ubingwa na itakuwa timu kubwa tishio.
Beaucoup de travail.
Na pia tuna kazi nyingi sana ya kufanya ili timu yetu ifikie malengo, sawa, ifikie malengo ambayo tunayohitaji ili tuchukue ubingwa wa ligi kuu, na pia hata tukienda Champions League tena tusitolewe safari ya kwanza kama tulivyotolewa mwaka huu.
Je suis très content parce que depuis le début de saison jusqu'à maintenant, je n'ai pas d'assistant. J'étais très fatigué pour ça. Le choix de Kazi, d'abord pour l'équipe première, c'était vraiment un excellent choix parce que Kazi connaît les joueurs, il connaît le championnat, il connaît les Swahili, il connaît le français et c'était quelqu'un de bien. Et je suis très très heureux de sa venue. La vérité, Dieu est là.
Anasema kwanza anafurahi, ana furaha sana na Mungu anamuona, sawa, ujio wa Kaze, sababu toka mwaka jana, toka ligi, toka mwezi wa 5 ama wa 6, sawa, alikuwa hana msaidizi, so alikuwa yeye mwenyewe, so kachoka, sawa. Lakini ujio wa Kaze utasaidia sana, sababu Kaze ni mtu ambaye anajua Kifaransa, anajua Kiingereza, anajua Kiswahili, anajua wachezaji, sawa, na ni mtu mzuri, so ina maana watafanya kazi kwa pamoja ili kupeleka timu mbele kufikia malengo.
Bwana Nasreddine huyo kocha wa Yanga akizungumza baada ya mechi hiyo, na anachonifurahisha Nasri bwana ni kitu kimoja, akiwa na furaha sana anatumia Kifaransa, wajina wako huyu.
Yeah.
Lakini mambo yakiwa magumu kule Nigeria aliongea Kiingereza na kikaeleweka vizuri.
Tena kilichonyooka.
Yes, super. Tuanze moja kwa moja na takwimu. Anwar, tupatie ama tujalie takwimu ambazo zilipatikana kwenye mechi hii. Umepumua kidogo, za kutosha?
Za kutosha na ni nzuri. Kwanza kuna kitu kimetengenezwa kwa upande wa Yanga. Sijui kama Yanga wamemfuata Simba pale kwenye level au Simba ubora wake umepungua, kwa sababu karibia dabi 5 mpaka 6 nilifanya takwimu, lakini takwimu hizi Yanga wamezitengeneza vizuri, hasa kwenye upande wa possession.
Okay.
Yanga wamekuwa comfortable sana na mpira, na ukiangalia jumla ya pasi ambazo zilipigwa na Simba ambaye mara nyingi amekuwa akidominate, hata msimu uliopita karibia alikuwa na record nzuri.
Alipiga pasi 374 Simba, lakini Yanga akipiga pasi 367. Unaweza ukaona ni tofauti ya pasi chache sana kati yao. Kwa hiyo hata possession ilikuwa ni almost imebalance. Simba akipoteza pasi 59, Yanga 65, ambao ukija sasa total pasi Simba akapiga pasi 432, wakati Yanga akipiga pasi Simba pasi 433, Yanga pasi 432.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo kikosi kipya cha Yanga, ongezeko la wachezaji hawa wamekuja kuongeza ubora kwenye kikosi cha Yanga. Lakini mashuti, mashambulizi Simba walifanya sana mashambulizi, hasa kupiga mashuti.
Yeah.
Wakipiga mashuti jumla 15, lakini mashuti mawili tu ndio ambayo yalilenga lango. Shot on target 2 tu, 13 zikienda nje ya lango. Lakini Yanga wakipiga mashuti 11, 4 yamelenga lango, 7 akienda nje ya lango na shuti moja likiwa converted na kuwa goli. Nafasi ambazo za ushambuliaji walitengeneza, nafasi 8 kwa upande wa Simba, nafasi 5 kwa upande wa Yanga. Chances ambazo zilikuwa kubwa, Simba walikuwa na chance 4 ambazo wangeweza kufanya lolote, lakini Yanga walikuwa na chance 1 ambayo waliikosa. Sawa. Kwa upande wa cross, Simba walipiga cross 12, Yanga 9, na hii imekuwa opposite. Msimu uliopita Yanga walikuwa wamepiga sana cross nyingi kuliko Simba, lakini Simba naona msimu huu kwenye dabi pia cross nyingi. Dribbles wote walikuwa na dribble 6. Kwenye upande wa defense, interception Simba wamefanya 20 kwa 21. Unaweza kuona intensity ilivyokuwa katikati kwa viungo, na battle ya viungo ilikuwa ni kubwa kweli kweli mpaka ilipelekea wachezaji wote eneo la kiungo kupata kadi. Aucho alipata kadi, Lwanga akapata kadi, Bangala akapata kadi. Unaweza kuona jinsi gani katikati kulivyokuwa pamewiva. Kwa upande wa kuondoa mipira ya hatari, Simba alitoa hatari 12 kwenye lango lake na Yanga 20. Kwa hiyo Simba walikuwa wanakuja kweli kweli kwenye lango la Yanga. Na upande wa mipira kugombania, Simba alishinda mipira 32, Yanga akishinda mipira 29. Simba alipoteza mipira 15, Yanga mipira 19. Kwa hiyo eneo pia la mpira kugombania bado wamebalance 32 kwa 29 si haba. Kwa upande wa tackling 3 kwa upande wa Simba na 2 kwa upande wa Yanga. Faulo 18 kwa upande wa Simba, 27 kwa upande wa Yanga. Simba bado wamekuwa na, hata mechi iliyopita walicheza faulo nyingi sana.
Yeah, sawa.
Leo wamecheza faulo 27 wamewachezea juzi.
Juzi.
Wamechezea wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo inaonekana bado kuna kitu kinafanya aidha wachelewe kwenye matukio au wafike sana kwenye mili ya wachezaji wa timu pinzani. Kona zilikuwa 3 kwa 6, Simba kona 3, Yanga kona 6. Saves, Manula alibidi afanye bidii ya saves 3 kufanya goli moja liendelee kusalia katika nyavu zake, wakati Diarra muda mwingi alikuwa yuko likizo. Alifanya save moja tu, na unaona katika mashambulizi yote alikuwa anaishia kwa mabeki, wanaondoa zile hatari au viungo katikati wanaondoa zile hatari, lakini Diarra mara nyingi, na pia mimi nipongeze, moja usajili bora kwa Yanga ni Diarra. Angalia palivyotulia, angalia Mwamnyeto ametulia. Hata wao mpira ukishawashinda unajua kuna mtu nyuma ambaye anaweza akasweep, anaweza akaokoa hatari. Kwa hiyo ni moja advantage ambayo wameongezea kwa upande wa Yanga. Lakini kwa upande wa kadi zilikuwa 3 kwa 3, lakini zote zimetoka eneo la kiungo. Offside zilikuwa 2 kwa Simba na Yanga alikuwa na offside 1. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja, kuna mchezaji ambaye ni ingizo jipya nilimwangalia kwa jicho la tatu, Aucho. Alipatuliza sana lile eneo na Bangala walituliza sana lile eneo na kumfanya Feitoto ashaini sana mchezo uliopita, akipiga pasi 43 na akipoteza pasi moja tu, mipira kugombania akishinda 6 na alifanya interception 6, wakati Feitoto akipiga pasi 42 akipoteza pasi 6, alishinda mipira mitatu ya kugombania na alifanya interception 1. Bangala alipiga pasi 38 alipoteza pasi 3 na mipira kugombania alishinda mipira 7 na mipira 5 alifanya interception. Lakini kwa upande wa Simba, Lwanga alipiga pasi 40 akipoteza mipira miwili, alishinda mipira 7 kugombania, interception 3, lakini bahati mbaya alipata kadi nyekundu. Sadio Kanute alipiga pasi 23, mipira gombania alishinda 6, interception 5 na akipoteza pasi 3 tu. Lakini pia Bwalya alipiga pasi 35 na kupoteza pasi 4. Kwa hiyo unaweza ukaona eneo la katikati lilitawaliwa na wachezaji hawa ndio wameongoza kupiga pasi, hasa kwa upande wa Yanga, wachezaji wale wote wawili walikuwa control vizuri. Kwa hiyo Unaweza ukaona jinsi gani Yanga ame boost up his game, lakini Simba kuna kitu bado kina miss hasa kwa upande wa defense. Angalia goli ambao wamefungwa Simba, goli lililopita na